Walioko mahali hapa, kuwapongeza sana wahitimu wote kabisa ambao leo hii mnatunukiwa vyeti katika fani na ngazi mbalimbali, mkiwa sasa ni wahitimu wa ufundi sanifu na uhandisi na teknolojia. Bila shaka mnatambua hazina kubwa ya elimu ya ufundi au ya uhandisi mlioipata. Nina imani kubwa kabisa kwamba mtaitumia hazina hiyo kwa manufaa yenu nyie binafsi, manufaa ya taifa kwa ujumla na manufaa kwa familia zenu. Najua kwamba elimu mliyoipata ni kubwa. Ninaomba tu kuwaasa mkaitumie kwa manufaa ya jamii, kwa sababu najua kwa ujuzi mlionao, mkiamua kutumia ujuzi na maarifa mlionayo vibaya, mnaweza mkaiumiza jamii pia. Lakini kwa tabasamu na nyuso zenu zilivyo na uadilifu, ninategemea kabisa kwamba mtatumia elimu hiyo kwa kuinufaisha jamii na sio kuiumiza. Wahitimu hawa wanaongeza idadi ya wahandisi pamoja na mafundi sanifu ambao wanaingia sokoni, soko la ajira, lakini pia soko la kujiajiri. Na nimefurahi sana kama ambavyo amesema mwenyekiti wa baraza kwamba sababu ya kufanya mahafali kama haya pamoja na kuwapa nyie vyeti, sababu nyingine ni kuutangazia umma kwamba chuo chetu cha teknolojia cha Dar es Salaam kimetoa matunda, kimetoa bidhaa nzuri, waje waitumie. Kwa hiyo na mimi naomba niungane na mwenyekiti wa baraza kuutangazia umma kwamba njooni sasa mchukue vijana hawa au mshirikiane na vijana hawa 1463 katika kutatua changamoto zinazosibu shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Aidha, ninapenda kupongeza juhudi nyingi zinazochukuliwa na taasisi yetu hii ya teknolojia Dar es Salaam kuboresha sifa za walimu na watumishi walioko mahali hapa kwa kuwapa nafasi mbalimbali za kujiendeleza ili waweze kupata ujuzi ambao wataweza kuimpart kwa vijana wetu na vijana wetu waweze kuwa mahiri zaidi. Serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo na elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini na vile vile kusimamia ubora wa elimu hiyo. Niseme nchi yoyote ile, haswa nchi zinazoendelea, kwenye sekta ya elimu inapambana na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni kuongeza access, kila mmoja aweze kupata nafasi, aweze kupata fursa ya kusoma, na inafanya hivyo kwa kuongeza idadi ya vyuo, kwa kuongeza majengo ili wanafunzi wote wenye sifa za kuingia kwenye vyuo, kwenye shule mbalimbali waweze kupata nafasi. Lakini pili, inaboresha ubora wa elimu inayopatikana mahali hapo kwa kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo mzuri wa walimu, wakufunzi, lakini pia kuwekeza kwenye nyenzo za sayansi na teknolojia ambazo zinaweza kufikisha elimu bora kwa wanafunzi popote pale walipo, haswa wale ambao wako maeneo ambayo yako marginalized. Serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo na itaendelea kufanya hivyo. Na naomba niseme ya kwamba serikali imeweza kuongeza idadi ya wanachuo katika hizi technical colleges kutoka 171,851 hadi kufikia wanafunzi 235,804. Na ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa idadi ya vyuo kama ambavyo nimesema awali. Na vyuo kwa mwaka wa 2022-23 vimeongezeka kutoka 465 hadi kufikia 474. Hili ni ongezeko la vyuo 9 ndani ya mwaka mmoja. Sio ongezeko dogo, ni ongezeko kubwa, na nadhani hapa serikali inahitaji makofi. Na ongezeko hili linahusisha chuo cha ufundi Dodoma, yani Dodoma Technical College. Aidha, serikali imeendelea kuwajengea uwezo watumishi wa taasisi za elimu ya ufundi Na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kuongeza mambo mbalimbali. Kama ambavyo nimesema awali, serikali inapambana na vitu viwili vikubwa: kuongeza fursa kwa wote wenye sifa za kusoma, lakini kuongeza ubora. Na hapa serikali naomba nitambue kwamba kwa mwaka huo wa fedha uliopita imeweza kutoa mafunzo kwa wakufunzi 843 katika wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri. Lakini vile vile katika mwaka huo wa fedha uliopita serikali imetoa mafunzo kwa wakufunzi 45 kutoka katika taasisi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu ya ufundi stadi kwa lengo la kuongeza uwezo wa ufundishaji wa mitaala inayoendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko. Serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Katika eneo hili niwapongeze sana DIT kwa kuwa na ushirikiano na taasisi mbalimbali za nchi mbalimbali ikiwemo China, Ethiopia, Russia, Ufaransa, Uganda, Uturuki, Kenya, Korea, Hungary pamoja na Afrika ya Kusini. Wiki mbili zilizopita nilikuwa China na niweza kuona wanafunzi ambao wako chuo kile cha Chongqing ambao wametoka hapa DIT. Kwa kweli niwapongeze kwa kuweza kuwa na mashirikiano hayo ambayo yanaipa chuo cha ufundi chuo cha teknolojia hapa Dar es Salaam kuaminiwa kwa sababu inatoa wataalamu wazuri na wanaoaminika. Serikali inatambua kwamba taasisi hii ya teknolojia Dar es Salaam ina wataalamu wa kutosha katika sekta ya ufundi na pia ni kiwanda cha kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaotarajiwa kutumika katika sekta ya viwanda. Sote tunatambua ya kwamba maendeleo makubwa ya kiuchumi yanatokana na matumizi mazuri ya elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Bila matumizi ya wataalamu hawa, taifa lolote haliwezi kuwa na uchumi unaokua kwa kasi inayotarajiwa. Nchi kama Tanzania itakuwa hatarini kuachwa nyuma kwa kama haitatumia vizuri wataalamu hawa kwenye ngazi hii ambayo tunaishuhudia siku ya leo. Dunia nzima sasa hivi imetambua ya kwamba ili kuwa na uchumi imara na unaokua kwa hatua ambazo ni endelevu, lazima iboreshe sana eneo hili la mafunzo ya ufundi katika kada ambazo zinapatikana hapa nchini. Ndugu mwenyekiti, katika kuimarisha matumizi ya sayansi ya teknolojia, serikali imeendelea kuandaa miongozo ya ufundishaji juu ya matumizi ya teknolojia kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na matumizi ya teknolojia. Hii itasaidia kuendeleza na kuwatambua wanafunzi wenye vipawa na vipaji ili kuimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu.